Hii ni MTV News DRC inayokutangazia toka mashariki mwa Kongo. Leo ni Alhamisi 21 na jina langu Dr. Binitambwe Mukandirwa wa Limete. Taarifa kuu siku ya leo, Umoja wa Afrika kutangaza kushinikiza makubaliano iliyoafikiwa Marekani kati ya DRC Congo na Rwanda kuhusu amani maziwa makuu.
Kila mara tunasema wakati wanafanya hii maorganisation internationale ni kwa sababu vita isikue na kukue banasema circulation des personnes et des biens.
Meya wa mji wa Goma upande wa M23 aendelea kuomba vijana kurudisha silaha walizokamata wakati wa vita Januari iliyopita.
Tulifanya wito wenyewe tena nitaendelea kuita hapa, mwenye anajua kama angalaweka silaha aitoe.
Moja kwa moja tunaanza kuhusu taarifa ambazo zimetufikia kwa sasa kuhusu Umoja wa Afrika wajiandaa kusaidia kukamilishwa kwa utekelezwaji wa mkataba wa Washington kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda. Amesema hayo mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika Mahmoud Ali Youssouf mjini Yokohama, Japan, wakati wa mkutano na Waziri Mkuu Judith Suminwa wa DRC. MTV imezungumza naye Adalbert Kienge akiwa mjini Kinshasa.
Kila mara tunasema wakati wanafanya hii maorganisation internationale ni kwa sababu vita isikue na kukue banasema circulation des personnes et des biens na suppression même des barrières kwa ingine wamefikia hiyo kama vile Union Européenne. Sasa hii Union Africaine wao ndio walikuwa wakikuwa kama mediateur huko Angola kwa hiyo mambo ya mzozo kati ya Kongo na Rwanda, lakini walikuwa na magumu ya kuhakikisha wazi wazi ya kwamba Rwanda ndio iko na shambulia Kongo. Wakati wanaona Amerika nafika, wanashitia nyuma wakisema wao wanataka hii mambo iweze kuna ni mambo ya haya sana. Tunapaswa kutafuta masuluhisho zetu kama vile Afrika sisi wenyewe, na inaomba manchi za Afrika wasikuwe nafanya hipokrisi, wakuwe na kuwa tayari kumaliza vita, kwa sababu wote wanajua kama Kongo iko na kuwa agresse na Rwanda, na wote wanajua kwamba Wakongomani wengi wamekufa, lakini wote hawakutaki kuingia kwa ile mambo. Bo, kwa ngizi wamekumbuka nyuma sasa, kwa kuwa Amerika amekamata hiyo kwa mkono, mimi naweza kuwapatia tena bahati nyingine waweze kukamata hiyo mambo, wasione kama suluhisho na Afrika ya kuleta kimya ndani ya Kongo na Rwanda na wao hawako. Hiyo ndio mimi natia kapa kama analizi yangu pale.
Lakini unadhani kwa nini watu wengi wanakuwa kama wanajiondosha katika mzozo wa Kongo?
Unajua kama ya Kongo ni nchi kubwa na ina mali mingi, na wote wanakuwa iko kama tajiri anayezungukiwa na wamaskini wengi, wote wanakuwa na mpango wa kukia kuiba mali ya Kongo. Ndio maana wanafanya complicite, ikiwa huyu analeta fujo, huyu anaprofite kuleta, wanajificha ficha, ni kwa sababu ya wote wanataka kuiba tu mali ya Kongo na wote wanataka kuingia kwa Kongo, na ndio maana wanajificha, hawataki kuonesha hali yao mbele ya wakati, hawataki vita ishe kwa Kongo, kwa sababu hao ndio wanapata faida yote inayotoka ndani ya hiyo vita.
Kipi kinaweza kufanyika?
Kia kufanyika ni hikyo, kama Kongo inajikuta mwenyewe ni mzuri sana, kwa sababu tuko nchi yenye iko souverain na Kongo inapaswa kukua nguvu, ni kutia gouvernement yenye iko na nguvu zaidi, kujenga jeshi yenye kukamata zaidi na kulinda mipaka yetu, kujitegemea kwanza wenyewe. Na kwa hiyo inapita kwa hiyo ministeri walipatia jeunesse, ministeri ya éveil patriotique, kuanja kutia mafundisho, kuamsha patriotisme ndani ya vijana wa Kongomani na Wakongomani wote kujikamata charge, kwa sababu unaona hata wale wote wenye kukua na trahir Kongo wanapitia tu kwa Wakongomani wengine, ni kwa sababu sisi hatukufundisha watoto wetu hiyo wanaita patriotisme. Na ndio maana mimi naita huyu ministre anatoa jeunesse, ana kazi ngumu, ana kazi mingi sana. Aanze sasa kuita vijana moja kwa moja, kuwafundisha namna gani kupenda nchi yao na Kongo yenyewe yanje kushikamata hiyo yenyewe en charge.
Kongo inalalamika kwamba inavamiwa na unavyoona ni wanasiasa wa Kongo wenyewe ama wakongomani wenyewe ndio wanapigana kati yao, hawajaona mzungu anakuja naua watu kwa Kongo.
Sasa unajua hizi ni watrete. Mzungu anatumikisha wale wale wa Kongomani. Unaona kama mtu kama Rais Kabila, yeye alikuwa rais, wanampatia mamlaka, wanampatia statut special, anakuwa senateur à vie, anakuwa NAC president, na wanatia hata sheria yenye kumproteger na hiyo yote. Lakini ni sikitiko kabambi sana na inashangaza sana kuona mtu mwenye nchi imepatia hiyo hiyo yote, amekuwa rais pande miaka yote, anarudi tena kwenda kukutana na waasi.
Unajua kama ni wazungu wanapita kwele mambo kusema wasionekane, kwa sababu waseme mambo ya ingérence, mambo ya violation des droits de l'homme, ndio maana wanapita kwa Kongomani wanatrahir. Hata majemadari, unaona leo wamewaita majemadari ya Kongo, mtu ni general anakuwa anatoa nchi yake, ni kwa sababu wote hawakupata hii mafundisho kupenda nchi, ndio patriotisme. Na ndio maana mimi nasema tuanze sasa, ikiwa kesho sisi hatutakuwa, watoto wetu waingie ndani ya hii mafundisho kupenda nchi, patriotisme.
Wakazi wa Bao wakiendelea kusubiri makubaliano hayo kwa hamu kubwa. Tukitoka huko Kinshasa tunarudi hadi Ituri ambako baadhi ya wapiganaji wa CRP wasalimisha silaha zao kwa jeshi tiifu kwa serikali. Kufuatia hamasa inayoendelea, viongozi wa serikali ya Kinshasa wakiomba vijana wa Ituri kuchangia amani na usalama. Yu hapa tena Adalbert Kienge.
Unajua watu wakina Thomas Lubanga na wale wote walikuwa wanaleta fujo Muituri ni watoto wa Ituri. Mimi najiuliza hawajachoka tu na vita. Huyo Thomas Lubanga yeye alikuwa kulae, alikuwa mfungwa kwa sababu ya kuua wandugu wake katika Ituri. Hii mambo joni huko nasema Wakongomani wenye hawayakamilika yuko natumika tu kwa faida ya watu wageni, watu wa nje. Mimi nawaza wale wanasema wanarudi wanapande conscience. Hauwezi kubaki msituni kuwaza kama utapigana miaka 20, miaka 30 na huko na watu ndugu zako. Sasa ndugu zako zote wakiisha, wewe utabakia tena wapi? Na mimi nawaza sasa hii ni neno nzuri, ni habari nzuri yenye unaweza kunipasha kwamba wanaanza kurudia. Na mimi na encourager watoto wote wa Ituri wamechoka na vita, maisha mingi, ma generation mingi imepita ndani ya vita, wakitia silaha chini waje kurudi, walete amani, wataishi vizuri kushinda hilo. Lakini tumeona watu wakina Thomas Lubanga wao wamechagua kubaki bupori wakiwa tu ndugu zao. Mimi nawaza watu kama hao wanawaita mkifransa wa sanksi, watu wanaishi tu kukula damu ya watu, damu ya watu tu wanaishi. Mimi nawaza tunaweza kuachia pale. Hii ni ngambo ya Ituri warudishe silaha, na ngambo kwetu ya Nord Kivu warudishe silaha, tuishi na amani, kwa sababu wakati kunakuwa amani na tunapita ndani ya kutafuta pouvoir ndani ya demokrasia, kila mtu atakutana nafasi yake iko. Lakini hii yote inaomba kukue uongozi bora ku niveau central, ku niveau gouvernement central, uongozi bora, tusisikie watu weni kupora mali ya watu, kukue sheria yenye kuelekea watu wote. Hiyo ndio kitu inakosekana. Kuna wanatia frustration ndani ya watu. Hiyo ndio kitu tunasema kukue uongozi bora pia ku niveau central, kutosha hiyo frustration ndani ya wa raia wote.
Wakazi katika mji wa Oicha bado wakiendelea kuwa na wasiwasi baada ya kushambuliwa siku zilizopita na watu 9 kupoteza maisha. Wakazi wa Beni, Lubero na sehemu moja ya Ituri wakiomba serikali kuwajibika kwa kuzima tatizo la ADF. Meya wa mji wa Goma upande wa M23 akipendekeza serikali kutumia ndege za vita katika msako huo kwa ulinzi wa wananchi.
Semaine iliisha, mliona ba ADF Lubero baliwa 45 personnes, Goma, Beni, excusez, baliwa 9 personnes. Semaine passée hapa sasa hivi. Et ça la population, pouvoir ya Kinshasa inabaki kimya. La communauté nande depuis 2014. Voilà maintenant 11 ans. Une communauté très courageuse, travailleur. Maintenant aujourd'hui, gouvernement Kinshasa inabalipa monnaie de singe, au lieu de les sécuriser, watu wanakufa silence. Si hapa wakati tulianza vita, Felix alitia kila kitu kyote yulu ya yulu, Sukhoi, hélicoptère. Muniambie siku balisha siku yenye ku ADF kusudi wa protéger population ya siku yenye basha kamata Sukhoi asende bombarder bale babandi bale. Aucune journée.
Katembo Ndalieni amesema hayo mjini Goma alipoulizwa kuhusu usalama wa wananchi. Katika mji wa Goma, uongozi wa M23 ukiomba vijana wote walioficha silaha kusalimisha silaha hizo. Teoruremeshwa ni kutoka uongozi wa M23.
Shida ya pili ilikuwa babiana yetu bagarçon mu quartier, wakati wanaangalia FARDC anatupa bunduki, anailogota, anaenda anaiweka munyumba na yeye inakuwa sa jouet. Bandugu, zile silaha zilitutatiza na zingali zinatutatiza, hata kama tuko tunaenda tunapunguza dangerosité yazo mu société. Unakutana silaha mama ba mama bazazi, na mimi niko mzazi, sio tuko bazazi. Mtoto wako anakamata kasilaha na kaweka munyumba, naona kafunika ka kikwembe, magharibi na enea 18h, mtoto wangu ende uhemee. Bandugu, tukikali banadamu, munazana ule mtoto anaenda hemea wapi? Ni mwajirani yako, anaenda pale mukwe, anakutana na mtu, leta telefoni. Kwa chance akipana telefoni mbio mbio, sawa.
Me kama anahésite kidogo, masasi pale pale, mtu anakufa, anaacha familia nyuma, anaacha batoto, anaacha bibi. We mamake na Jean Paul unafurahi juu mtoto wako alihemea. Haiko vile bandugu, zile silaha bazazi mujikaze kuambia bajene, ulilogota silaha rudishia yo cadre de base. Kama unaogopa cadre de base, kamata tu pata kubalabala, kisha uende mwambie bana, tunaona kimbabula moya hivi pale vile, ukakose uende ukione, atenda talogota ile silaha na ataipatia watu wenyewe wanahusika. Haiko vile bandugu.
Mwito unaoungwa mkono naye meya wa mji huo Katembo Ndalieni, ambaye amesitiza watu wenye silaha kuzikabidhi kwa uongozi wao.
Tulifanya uwito wenyewe tena nitaendelea kuita hapa. Mwenye anajua kama angalaweka silaha aitoe. Wandugu zetu walikuwa ni wazalendo hapa FARDC, sababu makarti kama Mugunga tungali na wapata tu na wazalendo. Aache kuchelewa, alete silaha. Akishaleta silaha atakuwa na hatua mbili. Ya kwanza, kama anapenda visi vile atarudia mfisi vile. Kama anapenda kisoda bamutume aende fanya formation ya jeshi, jeshi niko discipline sawa ya nini ya M23.
Wakazi wakishuhudia usalama kama wanavyosema.
Antuka tunaona ni salama kabisa, hakuna tatizo yoyote, na vile wanaendelea bien, hatuko hakuna problème. Na sisi tuko na besoin banque zifunguliwe, sababu hali ya umaskini inazidi kwa juu pesa zetu za mingi za wakaaji zinafungiwa mle ndani, ndio maana activités zinaendelea kuzorota na umaskini unaendelea kuendelea kuwa wa mingi hapa mu province yetu ya Nord.
Ila kukiwa bado wasiwasi kuhusu mazungumzo ya serikali na M23, Daniel Muderwa ni mkuu wa mobilization upande wa M23 Kivu Kaskazini.
Tatizo la Tshisekedi hataki maendeleo ya Kongo na amani ndani ya nchi yetu ya Kongo. Mbele tuikale tuzungumuze kuhusu hizo shida kamili. Tulisaini mkataba wa uaminifu, mkataba ambazo zinasema zile kanuni fulani ambazo tunapaswa kutii ili tuweze kuikala na kuzungumzia ile shida kamili. Ya kwanza tunasema pesa ya raia inafungwa ndani ya mabenki. Pesa sio ya kwetu sisi chama cha FCM23, pesa sio ya Tshisekedi. Mnajua wakati tulichukua mji wa Goma na miji mbalimbali, hatukugusa hata kwa benki moja. Benki zote tuliziwacha vizuri na tukazipatia ulinzi nzuri. Lakini kwa mshangao mkubwa, Bwana Tshisekedi anaendelea kufungia pesa ya raia ndani ya mabenki. Tunasema hiyo pesa ya raia ipewe kwa raia. Cha pili tunasema wafungwa wetu zaidi ya 700 wanafungwa mjini Kinshasa huku na kule, wakiwahukumu ya kwamba wao wanajadiliana na M23. Tunasema sisi wale wafungwa wawache huru, kwa maana pande yetu tuliacha jeshi ya FARDC zaidi ya 1300 ilikuwa hapa, tuliwashika mateka hapa, wale walituua jana tulipigana nao risasi, lakini tuliwaacha huru, wakasindikizwa na CICR na MONUSCO. Wale watu wetu ambao wanafungiwa waachiwe huru. Alipatia wakuu viongozi wetu macondamnation à mort, wote alicondamné à mort. Tunasema hautaikala na kuzungumza na mtu ambaye ulisha kuhukumu mauaji auawe. Hiyo macondamnation à mort uitoe. Lakini hayo yote Bwana Tshisekedi haheshimu hata nukta moja. Sisi tunasema Bwana Tshisekedi hana nia nzuri, kwa maana hata kwa viwanja vya mapambano tulisema risasi ikomeshwe, lakini yeye haheshimu. Tunasema tuweke zone tampon, yeye haheshimu na hataki kukubali. Mjini Uvira aliendelea kuweka vifaa vingi vya jeshi na jeshi nyingi. Mjini Walikale anaendelea kuweka vifaa nyingi vya jeshi na jeshi nyingi. Tunaangalia nia yake ni nia ya kupenda ugomvi na mapigano.
Sisi anajua vizuri ya kwamba tunajua kujitetea vizuri na tuko tayari kwa hali yote, tutajitetea na tutahakikisha ya kwamba mkongomani anapata uhuru wake.
Wakazi wa Goma na Kivu Kaskazini wakiomba suluhu la haraka kuhusu mzozo kati ya M23 na serikali ya Kinshasa. Katika makala yetu ya leo, Kazi ni Kazi, tutatembelea kiwanda cha vijana wanaotengeneza misumari Ambir Teknolojia mjini Goma.
Kwa majina ni Malonga Jason. Sisi tuko hapa ni entreprise ya Empire Technology. Ni hapa tuko Katoi, tunatengeneza kama machine agricole na tunatengeneza aussi ma misumari, ndio siège yetu hapa. Ndio.
Ni nini imefanya nyinyi mtengeneze misumari? Kwa sababu ilikuwa inatoka Kenya, Uganda, Ulaya.
Ndio.
Kwa nini mmeamua kutengeneza hapa Goma?
Ndio, tumeamua kutengeneza misumari hapa Goma paske souvent sa tunaendaka mu masoko hakuna sa tunaenda za mavitu mbalimbali, hakuna mamadi ni Kongo na kuko besoin, population iko na besoin ya maproduit fulani fulani, na sie tukaangalia ku partie yetu ya teknologie tuko capable kutengeneza misumari na tunaangalia ma ville za mingi za Kongo njo sasa ziko ni ma ville zenye ziko en pleine construction, ma ville zenye ziko natengenezewa sasa vile ya Goma, Bukavu na nafasi zingine ni ma ville ziko en pleine construction na ziko na besoin ya misumari. Njo sasa tunaenda misumari, tunazoea tu consommer misumari inatokea nje, na sasa misumari inatoka nje itapita ku douane, prix ya douane itakuwa yulu. Njo tukaangalia kama kwa possibilité tutengeneze misumari ku niveau ya Goma, tuangalie kama prix itapima shuka kidogo na tusatisfaire besoin ya population.
Sasa unasema lengo lenu ni nini?
Lengo yetu ni tuproduire misumari, tukuwa na usine ya production ya maclou ku niveau ya Goma na tusatisfaire population yote ya Kongo wakonsome misumari ilitengenezewa Goma na watoto ya Goma. Ndio.
Na nyingine ulisema ni kulogota zile mchafu. Ulikusema nini?
Ndio, kwa leo tumesema matière première tuko naitosha Kampala, mais vision yetu ni kuangalia paske Goma tunatoshaka ile tunaita bichuma, tunaitoshaka Goma tunaende tumikia Kampala paske Kampala kuko mafuru juu ya kuyayusha ile mabichuma na kutengeneza ndani machuma zengine ma cornière na hii matière première yetu. Ndio tunaona olea kwenda tumikia Kampala, tutaanza tumikia hapa Goma. Ndio, paske hapa Goma kuresha kwa disponible, difficulté ilikuwa ni juu Goma kwa courant yenye iko stable. Paske Goma avec société ya Virunga courant iko disponible, tutaanza produire yote hapa Goma. Tutakamata ile ma matière première ya bichuma ndio tuna produire na pale tutatusaidia tukuwa na production ya mingi sana. Ndio.
Sasa pengine unaweza kuwa na mtu kwa vijana wengine hawataki kusoma na wengine wanataka kupata ya bure.
Ndio nimesema mtu hawezi fanya hapa kazi kama kusoma ni kazi iko en caractère technique. Mais par exemple kufunga masaki ama kuremplir masaki hayo haiombe kukuwa na masomo fulani, ni kuangalia tu kama mtu iko na éthique mzuri, hawezi kuiba, hawezi iko na esprit d'équipe kutumika na wengine, ile natatusaidia. Mais wengine ba jeunes tunawaita nao waende kwa masomo na basome mzuri parce que science njo base ya yote. Kama pays zingine zina évoluer sana parce que balitiaka science mbele, education iko mbele par rapport à activités zingine zote. Na huku ni production ya maclou. Mais juu ya mtu kutumika humu, ya kwanza inaomba akuwe na ni ingénieur ama akuwe na alisoma mécanique hata mpaka hata diplôme d'état, ile itakuwa ya mzuri. Na ingine tutamsaidia sasa kumexpliquer ginzi iko na base ya connaissance, sie mwenye tuko yulwake kidogo tutamsaidia kumexpliquer wengine na tatumika mzuri. Par exemple mwenye anatumika kwa hii machine ni diplômé wa kuvisoki. Alifikaka hapa na haimaîtriser, mais leo asha maîtriser bien, tunamwachia anatumika yeye peke ndio alifanya production yote hapa. Ndio. Na wengine haiko sema tu mpaka asome, par exemple kama tuko na besoin ya ba journalier ya kufunga masaki, ku remplir masaki na kuuzisha, hayo haiombe diplôme fulani.
Ni watu gani wananunua hii misumari yenu?
Benye wananunua ma misumari ni watu wenye biko na maquincaillerie. Tuko nauzisha benye biko na maquincaillerie, au ndio wanauzisha ba dernier consommateur. Ndio tulipenda tupatie wale wenye biko na maquincaillerie ndio wakuwa ba client wetu juu tusingie conflit na marché zao. Comme ça abo tunawapatia au wanatuuzia nao wanauzisha sasa ku mtu moya moya.
Ni hayo kwa siku ya leo na asante sana kwa siku ya leo.